Tuko St. Martha hapa Mikocheni kwenye msiba wa Bosi Sebo na tumekuja kumuaga hapa na nimekutana na Malume Moni Central Zone. Moni, kwema?
Shwari, poa.
Pole na msiba.
Nawe pia pole pia.
Nikikuuliza unamkumbuka vipi Bosi Sebo utanijibu?
Nakumbuka tunatoka hii taasisi inaanzishwa, au sio? Unaanza kupata kwenda kufanya interview ndo tunatoka. Kwa hiyo ukiwa unatoka kama msanii, kwa hiyo utaanza kuwa unajua huyu mtangazaji, huyu meneja, unapata kuwajua na mabosi, umeelewa? Baadaye naweza kufanya vizuri kwenye muziki, tukaja tukawa tunazunguka na Harmonize, enzi za Harmonize wakati ndo ameanzisha lebo yake, tushaenda Tandahimba, tushaenda sehemu kibao. Na hizo moment tukawa tunapata, kisha kwa msanii unapata ile moment, pengine mtakuwa mko hoteli moja na bosi Majizo, bosi Dizo, bosi Sebo. Kwa hiyo unapata ile muda sasa wa kukutana naye, umeelewa? Kwa sababu unajua ni hierarchy ile, ni watu wa juu. Kwa hiyo sisi hapo nimekuwa nikifanya kazi FM muda mwingi na tour zao, muziki mnene zipi, au sio bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni pigo kwenye tasnia, umeelewa? Na kwa sababu ya utendaji wake na jinsi unavyomuona uasisi wake kwenye kuanzisha vitu na kuvijenga viwe vikubwa. Kwa hiyo nipata nafasi ya kumjua kupitia muziki na hizo nafasi ambazo nilikutana naye backstage.
Ulipata bahati ya kuwa naye karibu pengine tofauti na hivi kumjua kama Bosi Sebo kama wengine tunavyomjua
Au ukaribu nakwambia kama ndio kama hivyo tunavyokuaga tukikutana, kwa sababu mabosi kukutana nao huwezi kuwa unawaambia maneno mengi sana.
kwenye tour na nini?
Utakutana, utamsalimia, anakuwa anajua kazi mnafanya, mnatoka, mnaenda mnafanya kazi.
Hauongei sana.
Kwa hiyo kikazi zaidi mnafanya ili kwa ajili ya kujenga, kuendeleza sanaa, umeelewa? Ukipata nafasi ya karibu pale kumlilia boss kidogo unamlilia, umeelewa? Lakini kuna muda unaona okay sana, nimepata show, nimepata nini, una haja uko na pengine ungekuwa na shida zako, lakini sasa utafanya kazi utamaliza shida zako.
Inatosha.
Kwa hiyo ni hivyo, muda mwingine unajiongeza, sio kila mtu unataka kwenda kuona alialia, umeelewa? Muda mwingine ukipewa kazi unashukuru, mahusiano yanakuwa yanaendelea mazuri, unajua kabisa ikihitajika kwenye kazi nitakuwepo pale.
Sahi. That's nice. That's nice. Najua kila mtu akisikia kifo huwa kuna alamu inapiga kichwani kwake kwamba okay, wote tutakufa. Huyu alikuwepo jana, leo hayupo. Kitu gani ambacho unawakumbusha watu wengine ambao wanakusikiliza muda huu?
Kwanza kitu cha msingi kama binadamu kwanza ni kufanya vitu vyako ambavyo una passion, una kipaji nacho. Umeelewa? Hawa watu ni washua, lakini unaona walikuwa wanapenda radio, wanapenda muziki, wanapenda majukwaa, wanapenda mastage. Kwa hiyo wanatuonesha kwamba muziki sio tu kwenye kuimba, na ni kitu ambacho ni industry ambayo ni kubwa, ambayo kiasi kwamba watu wazima unawaona wanaweka akili zao na nguvu zao kuhakikisha industry inakuwa, muziki wa singeli, muziki wa Bongo Fleva na kiujumla michezo nini. Kwa hiyo hiyo inatuonesha kwamba sanaa ni kitu ambacho ni kitu sahihi kwetu sisi tunachokifanya, na sio lazima tu kuimba, kuna vitu zaidi ya hivyo ambavyo unaweza ukavifanya vikawa vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nilichojifunza hapa ni kwamba ni kustick kwenye vitu vyako ambavyo moyo wako unapenda ili uweze kujifanyia, kwa sababu hata utapoondoka utakuwa tayari umeaccomplish vitu vyako ambavyo ulikuwa unavipambania ukiwa kijana. Ukiona wazee walikuwa wanapenda radio toka zamani, walikuwa ma DJ watangazaji mpaka ikafika level hiyo wana own media, umeelewa?
Sahi.
Kwa hiyo kwangu mimi ni hivyo, na kuishi na watu vizuri. Basi cha msingi.
Hivi tofauti na muziki kuna kitu kingine ambacho una passion nacho
Michezo, napenda michezo sana. Yeah, napenda sana basket, napenda sana mpira wa mguu.
na unacheza?
Bahati mbaya mimi niliumiaga mguu, ama ushawahi kuona nilipataga ajali, nilikanyagaga na gari nikaumia mguu. Kwa hiyo ikawa imenitoa sasa kwenda kushiriki labda mazoezini, sababu mtu anaweza akakuumiza, umeelewa?
Oh, yeah.
Lakini nimebaki kama mtu mtazamaji anayefurahia na vipaji vipya na anapenda michezo sana.
Unafurahia kutazama tu mpira.
Kwepa.
Manake anataka atimize ndoto ya kwa Moni? Hapana. Nianze. Tuko hapa na Madam President kwenye msiba wa Bosi Sebo, na kama unavyofahamu huyu ni rapa lakini pia ni mtangazaji. Kwa namna moja ama nyingine anaguswa moja kwa moja na huu msiba.
Yeah.
Pole sana Madam.
Asante sana. Mwenyezi Mungu ampokee bana, maisha ndivyo yalivyo, tunakuja na tunaambiwa tunaondoka, na hatujui siku wala saa, kwa hiyo tunakubali kwa yote, kwa mengi ambayo ameyafanya kwenye industry, tutaendelea kumheshimu na yeah.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Bosi Sebo ilikuwa wapi?
Mimi nilikutana na Boss Sebo I think ilikuwa 2021 kama sio 22. Nilienda, ilikuwa ni kwa ajili ya, tulikaa tukazungumza kipindi kile kwa ajili ya mimi kuja labda kufanya kazi EFM.
Ah, okay.
Yes, tukazungumza vizuri, tulishindwana lakini Alikuwa yes, kulikuwa tu kuna conversation nzuri na nilimuona, mimi naheshimu sana mtu yoyote yule ambaye anaweza akaona kipaji na akakupa heshima yako kama kipaji chako.
Mahusiano yaliendelea. Sahihi, sahihi.
Na yani ilikuwa conversation nzuri kabisa baada ya hapo, lakini ndo nikapata nafasi ya kwenda Clouds FM, lakini nilikutana naye, yes.
Sahihi. Wewe umefanya kazi East Africa na yeye amepita East Africa. Ulikuwa unakuta stori zake pale mjengoni? Kwa maana ya Sebo alipita, alianza na FNL na nini, na wewe ushapita huko. Ulikuwa unakuta stori za Boss Sebo?
Ndio, kwa sababu sisi tulikuwa tunasema, kuna kipindi tulikuwa tunajiita Wanyamwezi, mimi wakina Smash na nani, kwamba sisi ndo Wanyamwezi. Tulikuwa tunaambiwa Wanyamwezi waliwahi kuwa hapa bana, wakina Sebo ndo Wanyamwezi wenyewe.
Watu wa The Cruise. Oh.
Kwa hiyo yani nye ni watu wa kawaida. Tulishaipataga hizo, tulikuwa tunazipata taarifa zake, lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa naambiwa, alikuwa ni mmoja wa watu charming sana tukikutana naye kwenye corridor. Hata juzi kati nilikuwa naongea na Millard, akawa anasema yani ndo mtu pekee ambaye alikuwa akikutana naye anamchangamkia. So intern.
Kipindi hicho yeye ni intern sasa.
So he was a good guy yani kwa sifa, na of course huwezi kufika hapa na kufanya vitu vingi na kuleta watu wote, umati wote huu kuja kukuaga kama haukuwa na kitu tangible. Yeah.
Yeah, sure. Kitu gani kikubwa ambacho unakihofia wewe kwa sasa hivi?
Kitu ambacho ninakihofia ni kwamba yote haya ambayo tunapambana nayo kuja kuyapata siku moja izime pap, kwamba ndo imeshaisha hiyo, yani hakuna next, hakuna nini. Naomba tu Mwenyezi Mungu nifanye wema na niishi katika kufanya, kwa sababu sisi mimi nachokiamini kama binadamu tupo hapa kwa ajili ya watu, yani wote sisi we are here to help. So kama nikiweza kufanya vitu ambavyo vikasaidia vikaacha alama, kwangu ni ushindi mkubwa. So hicho ndo nachokiogopa, kwamba nipite tu nisifanye kile ambacho nili.
Usiache alama ya
Ndugu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, naomba uungane na viongozi kutoa heshima zako. Mheshimiwa Ali Bananga, tukihitimisha zoezi hilo la viongozi, nitatoa utaratibu unaofuata. Pole sana Mrisho Mpoto,